Hapa ni Yombo Dovya, kata ya Makangarawe, njia panda ya kwa Mwinyi. Habari zinazotembea kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba hapa ndipo anapoishi mama yake Beatrice Mwaipaja na sio kule Mkuranga, eneo la Malela kama inavyosemekana. Basi ukweli wote utausikia kutoka kwa majirani na watu wanaomfahamu kutoka hapa Yombo. Je, mama anaishi hapa ama anaishi Mkuranga? Na eneo lile unaloona pale ni eneo ambalo mzee Kilemile amempa mmoja kati ya vijana wake afanye biashara. Leo tuko eneo la Yombo, kata ya Makangarawe, na unayemwona hapa ni jirani na mzee Kilemile ambaye ni mume wa mama yake Beatrice Mwaipaja, lakini pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Karibu sana mwenyekiti.
Asante, karibuni sana.
Asante. Majina yako ni nani?
Naitwa Alexander Twisalilege Mwakalasya.
Asante sana mwenyekiti Mwakalasya. Mwenyekiti, hili swala unalielewaje hasa ile nyumba?
Ndugu mtangazaji, kuhusu swala la nyumba, mambo mengine ni mambo ya ndani ambayo huwezi ukayafahamu kiundani zaidi, lakini kwa sisi nje kwa tunavyofahamu kama ndio uhalisia ni kwamba nafahamu mzee Kilemile, namfahamu kwa muda mrefu. Alikuwa na mji wake pale. Awali haikuwa ule mji au ile nyumba haikuwa na muonekano kama ule unavyoonekana sasa hivi. Mara kwanza kulikuwa na nyumba tu ya kawaida, lakini baadaye mabadiliko yalikuja kufanyika kipindi cha fidia za ujenzi wa barabara hiyo kubwa. Kipindi kile wananchi wengi ambao walikuwa kando kando ya barabara waliweza kupatiwa fidia za malipo. Kwa hiyo baada ya zile fidia ndio tukaona mabadiliko ya mji wa Kilemile, ameuboresha, amejenga nyumba nzuri na mafremu kama jinsi anavyoonekana. Sasa kwa sisi wengine tunajua kwamba labda ni maboresho kwa ajili ya zile fidia za barabara. Sasa kama kuna kingine zaidi ya hapo, kwa hiyo wenye kujua hilo ni mzee Kilemile mwenyewe na binti yake.
Je, mpaka sasa ni majirani zako kwamba wanaishi eneo hili la Dovya?
Mzee Kilemile tangu kipindi cha nyuma, mzee Kilemile mara nyingi ni mjasiriamali sana, ni mjasiriamali. Na wakati anaishi hapa, lakini alikuwa ni mtu wa shambani, mzee analima, anafuga. Kwa hiyo kwa kipindi hiki, kipindi kirefu sasa hivi yuko shamba. Yuko shamba huko analima, anafuga. Ni mjasiriamali wa muda mrefu, na kwa kipindi sasa hivi amehamia shamba, sasa hivi yuko shamba huko.
Ukisema amehamia shamba, mtazamaji anaweza akahisi yule mzee amehama mwenyewe akamwacha yule mama hapa mjini. Yule mama mnamuona kama jirani yenu maeneo haya?
Mama anaonekana kwa muda mchache mchache, anaonekana kwa muda mchache. Hata mzee Kilemile mwenyewe anakuja, unaweza kumuona baada ya mwezi, ukamuona mara moja, ikapita miezi miwili, lakini kwa kipindi kirefu sasa hawapo maeneo ya Yombo Dovya.
Mtazamaji, umemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mzee Mwakalasya, lakini pia jirani yake mzee Kilemile na mkewe ambaye ni mama yake Beatrice Mwaipaja kwamba hawako maeneo haya, japo haujavaa nguo ya kijani, tukupe nafasi ya kuzungumza na Watanzania. Karibu sana kuelekea uchaguzi mkuu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nchi yetu ama taifa letu, tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, umefanyika kwa amani na kwa uhuru kabisa kama ilivyo desturi za Watanzania, na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu kwa kupata madiwani, kupata wabunge, lakini kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni wasihi kipindi hiki ambacho tutakwenda kwenye uchaguzi Kwanza kuna zoezi la kwenda kuandikisha, na kwa baadhi ya mikoa mingine zoezi la kuhakiki kadi za kupigia kura limeshafanyika, na sisi kama mkoa wa Dar es Salaam sasa liko mbioni, hivi karibuni tutakwenda. Kwa hiyo ni wasihi, niwasisitize Watanzania wote wahakikishe kwamba wanahakikisha kwamba kadi zao za kupigia kura wameisha zihakiki ziko sawasawa, lakini pia na kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura ili tupate viongozi wetu watakao tuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Huo ndio wito wangu kwa Watanzania wote.
Mwenyekiti, naomba urudie majina yako.
Majina yangu naitwa Alexander Twisalilege Mwakalasya. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Yombo Dovya, kata Makangarawe, wilaya ya Temeke.
Asante sana mwenyekiti.
Yes, bana, sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunaweka sawa mahali ambapo hapako sawa na sehemu yenye ukakasi, basi tunahakikisha tunasawazisha panakuwa good kabisa. Leo hii tumefunga safari mpaka huku Yombo Dovya kwa Mwinyi kuja kuzungumza ama kutafuta ukweli. Hapo katikati bwana, kuna video clip za mama yake na Beatrice Mwaipaja zilisambaa kweli kweli, watu wakisema kwamba mama yake huyu bwana alidanganya kwamba anaishi maisha magumu wakati anaishi katika jumba la kifahari ambalo amejengewa na mtoto wake, lakini pia anakula kodi za frame. Sasa tukaona si mbaya kama tukifika mahali hapa kuja kufahamu ukweli. Je, ni kweli mama yake Beatrice Mwaipaja alitudanganya, alidanganya Watanzania kwa ujumla kwamba anaishi Mkuranga, kumbe aishi kule, anaishi huku Yombo Dovya na anakula kodi za frame. Sasa mengi tumeyafahamu na mengi yamezungumzwa. Ni kusihi tuendelea kubaki nasi mpaka pale mwisho. Vitu vingi sana utavipata. Watu wanasema ama Waswahili wanasema rafiki wa kweli ni muda, kila jambo lipe muda. Sasa ukweli wa jambo hili bwana tayari umefika, na endelea kubaki na nasi mwanzo mpaka mwisho. Endelea kubaki na Bela TV, Madola TV, WEMU TV pamoja na Atu Media. Mengi unakwenda kuyafahamu kutokea hapa Yombo Dovya kwa Kilemile.
Mtazamaji, jirani huyu hakutaka kuzungumza chochote kabla ya kumsikia mama yake hivyo alilazimika kumpigia simu na mama yake akasema simu hii nampa mume wangu azungumze. Kwa hiyo hapa msikilize mzee Kilemile mwenyewe akizungumza kutoka Mkuranga.
Hiyo hati hapo ni ya Kilemile.
Kwa ile nyumba hajajenga huyo ambaye anasema amejenga hiyo nyumba.
Hajajenga huyo bwana, hajajenga. Jenga wakaonyesha nyumba yake sio hiyo. Mwambie waonyeshe nyumba ndio wakaipige picha.
Okay, na hizo frame kwamba mama yake Beatrice anakula kodi ya hizo frame.
Umeelewa? Wao hawajajenga chochote mwanangu. Tunaongea na nani kwanza?
Na mwandishi wa habari kutoka Bela.
Sasa wewe unasikia kama ni waandishi habari wao hana nyumba. Hawatafute kwa watu wape nani hati za nyumba watawaelekeza. Ile hiyo nyumba ni hati ya Kilemile, Golden Jafet Kilemile. Hata ukienda kwenye mtandao unaiona hivyo.
Okay.
Wale ni watoto ambao nimewalea mimi, wamekulia hapo nyumbani lakini hawajajenga chochote. Hakuna ambacho wame contribute. Kwa hiyo sasa yule aliyoandika hivyo amewapotosha tu hao.
Okay.
Sawa? Umeelewa?
Ndio.
Hiyo hati wala haisomi mamake, inasoma jina la mtu mwingine tofauti.
Okay, na
Hapo alikuwa aliwahi kuishi hapo baada ya kuolewa kaondoka. Siku kwanza tulikuwa hatujaparekebisha. Tumeparekebisha hii baada ya kuondoka.
Okay, na vipi kuhusiana na huyo aliyesambaza hizo taarifa kwamba kwa sababu amekuja kuaminisha Watanzania wengi kwamba iko hivyo?
Yaani hivi unasikia?
Ndio.
Hao wanahangaika kuuza habari, hakuna kile chochote. Hawana uthibitisho wote. Hawana uthibitisho wote hao. Unasikia mwanangu? Yaani hivi hiyo hati tofauti na hicho alichoandika yeye. Ameandika yeye ndio amewapotosha watu. Yeye ndio amekosea. Unapoandika habari lazima upate uhakika, upate vielelezo, upate evidence ndio unaweza kaandika, lakini sio unaandika tu bila kuwa na evidence. Unaweza ukashtakiwa bure, lakini sisi hatutaki kuangaza na vitu vya kijinga. Mimi nasema ni ujinga, unakuja kuandika kitu ambacho huna uhakika nacho. Ni maadili ya waandishi hayo.
Je, mna mpango wa kufungua kesi mzee Kilemile?
Sisi hatuna mpango wa kufunga kitu kesi ya kazi gani? Kufunga kesi yeye anahangaika, yeye anahangaika, anatafuta habari. Yeye anatafuta habari. Sasa mimi nitafuta habari na shida gani?
Sawa, mama yuko hapo, tuzungumze naye pia kidogo.
Mama ya yupo anafanya shughuli nyingine, sio hizo. Hizo tulishamaliza. Kisha kwanza tulishasema tulishafunga ukurasa wa mambo hayo. Wao waandike wasiandike, wanahangaika, wanapata shida bure tu.
Sawa.
Umesikia?
Haya.
Nyumba hiyo ni hati tofauti na hicho anachoongea yeye. Yaani yeye amepotosha, yeye ndio amepotosha watu zaidi.
Sawa.
Alete hiyo hati hiyo inayomueleza kwamba ni nyumba ya huyo. Apige picha hapo hati wenye tume pale aionyeshe kwenye kwa watu, waelimishe watu kwamba hati ni ya kwake.
Ndio.
Sasa wewe unaandika vitu kwamba nyumba ya kwake wakati unapata vielelezo. Si makosa hayo jamani. Sisi hatuna muda hata kumjibu.
Sawa.
Wewe tu kwa sababu wewe umepata bahati tumeongea na sisi, lakini hati hiyo sio ya hapo. Yaani huyo aliyoandika ni makosa.
Okay.
Nyumba ile yaani husiana yeye.
Ndio. Sawa. Nashukuru.
Haya, asante. Haya, asante.
Haya.